Hii inaitwa #411 za dunia. Mimi najulikana kama Rama K, na leo nakwenda kupatia baadhi ya matukio ambayo yatakustajabisha kuhusiana na nyoka maarufu sana ambaye anajulikana kama Anaconda. Anaconda na maajabu mengi na ni moja kati ya nyoka wakubwa sana wenye sifa za tofauti sana na nyoka wengine. Alafu pia anapatikana sana sana kwenye msitu wa Amazon kule Brazil, unaambiwa. Sasa maajabu ambayo alikuwa ya juu labda kuhusiana na huyu nyoka maarufu sana ambaye anajulikana kama Anaconda ni kwamba ana uwezo wa kukua akafikia mpaka uzito wa zaidi ya kilo 70 mpaka kilo 200 hivi. Sasa kuna uwezekano katika pitapita zako kukutana anaconda ambaye ana uzito mpaka wa kilo 200. Sio nyoka wa kawaida by the way. Sijaribu kuvuta taswira. 200 kgs kwa nyoka moja, lazima atakuwa ni nyoka fulani hivi mkubwa tena sana. Lakini pia cha ajabu kingine ambacho kitakustajabisha kuhusiana na huyu nyoka wa anaconda ni kwamba huyu nyoka ni moja kati ya nyoka ambao hawana ya sumu kabisa kwenye midomo yao. Kama ilivyo kwenye familia wengine ama familia zingine za nyoka wengine kama vile chatu, ni kwamba anaconda hana sumu kabisa kwenye mdomo wake. Sasa usitegemee kwamba anaconda ukakutana naye eti atakuachia sumu ambayo itakuua. Badala yake huyu jamaa anakumeza mazima. Na ni kwa mara chache sana unaambia kwamba huyu jamaa huwa anakula binadamu. Sema mara nyingi wanakula wanyama wengine wa msituni sana, lakini mara chache sana utamkuta amemla mwanadamu. Urefu wa anaconda huwa unafikia mpaka urefu wa futi 30, takriban yani mita kama 9 hivi. 9 meters urefu wa anaconda. Akiamua kukutana anaconda ambaye ameshakuwa na ni anaconda ambaye amekuwa na miaka kadhaa ulimwenguni. Lakini pia anaweza kukimbia fasta ndani ya maji zaidi ya nchi kavu. Sasa katika pita pita zako ukajichanganya, alafu ukajaa kwenye 18 za anaconda, alafu ukajichanganya eti sasa unataka ukimbilie majini, amini kabisa kwamba anaconda atakamata chini ya dakika 0. Sasa kama unataka kidogo kushindana na anaconda kwenye kujitetea kwa kukimbia, inabidi ujichanganye kidogo, ukimbilie kwenye nchi kavu, ardhi iliyo kavu kabisa, labda huenda ukamshinda, lakini sidhani. Unaambia kwamba anaconda, usichokijua ni kwamba anaconda huyu jamaa kishashiba tu anaweza kukaa mpaka mwezi mzima bila kula chochote. Huyo ndio anaconda unaambiwa. Alafu pia anaweza kuona vizuri zaidi ndani ya giza kuliko ndani ya mwanga. Sasa kama ukakutana na anaconda alafu ukahisi kabisa kwamba kwenye giza utajificha jamaa sikuone, anaconda na kukamata na kucheki kwa uwepesi kabisa. Sasa usijichanganye. Cha ajabu kwamba ama cha ajabu kingine kuhusiana na anaconda ni kwamba huyu jamaa akishataga mayai huwa ana tabia fulani hivi ya kuyameza, na ikishafikia muda wa kuanguliwa kwa mayai hayo anaconda huwa anayatema, kwa maana kwamba anazaa kupitia mdomoni. Hayo ndio maajabu kadhaa ambayo ulikuwa hujui kuhusiana na huyu nyoka maarufu sana ambaye anajulikana kama anaconda kwenye 411 za dunia. Nadhani kwamba ukichukua hiyo utakaa nayo alafu itakusaidia kwa vingine, au sio?
411 za dunia, hii itakustaajabisha.